Jina langu naitwa Adam Kiponzile, mwenyekiti wa urasimishaji wa ardhi Chalinze, kata ya Pela. Nilichaguliwa kwenye mkutano mkuu wa wananchi kwamba nisimamie kamati yenye wajumbe 7, na ukijumulisha wale wa serikali tunakuwa 11. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi wetu katika kata yetu ya Chalinze, kata yetu ya Pela, na tuliupokea, wananchi waliupokea kwa shangwe na waliochagua kamati kwa moyo mmoja, na tunawapongeza watendaji wetu wataalamu ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwa sababu walikuwa wanatuelekeza hatua kwa hatua, na pia tulikuwa tukishirikiana na wananchi kila baada tunapoona kuna changamoto zinaendelea, kwa sababu mradi ni mpya, ulikuwa na changamoto zake. Watu walikuwa watakajue watalipa, watalipia, na watu wengine walikuwa hawajui inakuwaje baada ya miezi mingapi. Lakini kamati kwa kushirikiana na wataalamu tumewaelimisha wananchi wakaupokea, dhani ndo siku ya pili yake ndo tukaanza zoezi la urasimishaji, utambuzi. Ndani ya utambuzi wetu tulikutana na changamoto za hapa na pale. Unamkuta mtu mwingine anakataa kwa sababu haelewi maana yake nini, kwa sababu hakushiriki kwenye mkutano, lakini tunamuelimisha, anakubali, wanapima, wataalamu wanapima pamoja na wajumbe wa kamati na mabarozi. Tuliwatumia pia mabarozi kutusaidia kutatua baadhi, kutambua baadhi ya mipaka ya watu ambao watu wanahitaji kwamba ni mali yao. Kwa hiyo kwa wastani zoezi hilo limeenda vizuri sana kwa hatua ya kwanza ya utambuzi. Changamoto zilizokuwepo kwa hatua ya kwanza ni kwamba utakuta mwananchi hayupo kwenye eneo lake, halafu maelekezo haijamfikia sawa sawa. Kwa hiyo utakuta tunaruka, tunarudisha nyuma tena wataalamu, warudieni, murudieni huyo. Wataalamu wetu walikuwa wanakubali, wanarudi na wanamfanyia uhakiki wa eneo lake yule mwananchi kwa usalama kabisa. Lakini pia changamoto nyingine tulizokuwa tunakumbana nazo ni kwamba mtu unamkuta mwananchi anasema kwamba bwana, hili eneo hapa mimi nina familia ya baba yetu ameondoka, lakini hapa sisi tulimwachia fulani mtu mmoja. Lakini baadaye ukijumlisha utakuta wale wengine wote wanakataa, wanasema hatujamwachia huyo. Kwa hiyo tunakaa vikao, tunasuluhisha mgogoro, mgogoro unaisha, dhani wale wote wanakuwa wameridhia sasa kwamba ni nani amilikishwe na nani, ni wangapi waamilikishwe. Kwa hiyo hizo changamoto zilikuwa za hatua ya kwanza. Hatua ya pili kwenye utambuzi, kwa maana sasa hatua tunapoingia kwenye hatua za kuweka mawe. Wananchi tu walipata changamoto kwa sababu kulikuwa na fomu za kujaza za kutambua barabara. Wanapokuja kwenye kamati tunawaelimisha barabara, wewe nyumba yako lazima ipitie barabara. Kwa hiyo anakuwa mgumu kwa sababu wengi wao changamoto zao wanaona viwanja vyao vidogo. Kama kiwanja kidogo, sasa hapo hapo unatoa barabara inakuwaje? Sisi tunachomwelimisha kwanza kupita kwa barabara kwako ni faida kubwa sana. Hata kama utabaki na chumba kimoja, lakini hati yako inakuwa inatambulika na faida yake utaiona. Kwa sababu haiwezekani wewe ukikataa barabara, ina maana mwenzako naye ataweka wapi nani? Wewe utapitia wapi? Utaingilia wapi na utatokea wapi? Kwa hiyo tunamuelimisha kwa upole zaidi, na pale tunapoona kuna ugumu zaidi, tuna afisa maendeleo yetu ambaye naye alikuwa bega kwa bega mwanzo mwisho, maafisa maendeleo, yani kila muda na yeye tunapopita yeye kuna changamoto na yeye anapita. Tulikuwa tunaenda naye, na baadhi ya yale mengine sasa mwenzetu maafisa maendeleo ndo anakaa nao kwenye, anawaita kwenye ofisi, anawaelimisha, alafu wale sasa wanatutafuta sisi kamati. Jamaa, na mimi kwangu nipitieni, na mimi nipitieni, kwa sababu ya elimu ile ambayo walioipata. Lakini pia katika hatua hizo za utambuzi, utakuta kulikuwa na changamoto. Sisi kama wananchi ukishirikiana na mheshimiwa diwani, tulifanya kazi kubwa sana kutanua zile barabara. Naona kwa kuhamasisha, kuelimisha wale watu kutanua barabara. Lakini vilivyokuja vipimo vingine wanatuambia kwamba hapa mita 8 na hapa mita 6. Sasa unakuta kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunahisi kwamba tumeyaomba lakini sasa hayakutumika. Hayakutumika kwa maana ya ukubwa wa eneo. Lakini kweli mheshimiwa diwani alifanya kazi kubwa sana kwenye mradi wetu wa mradi wetu wa nini Mradi wetu wa ardhi. Changamoto nyingine ambayo tulikuwa tumekutana naye ni kwamba pale ambao kwenye baadhi ya maeneo ya taasisi ambao watu walivamia, hapo kuna baadhi ya taasisi moja hatukuweza kabisa hata kuzipima zile nyumba ambazo ziko ndani ya eneo hilo ambazo zenye changamoto. Unaona? Kwa sababu wananchi wengi wanatambua ile eneo lilikuwa la taasisi, lakini baadaye familia wajukuu wameamua kuhozi tu kuchukua. Sasa kuchukua serikali, jambo hilo liko kwenye taratibu nyingine na tumewachia serikali, lakini hilo jambo hilo tumelitatua vizuri. Tumeamua wao waliojenga tusiwapimie. Kwa hiyo tumepima baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kwa ujumla changamoto zilikuwa ni hizo, kazi kubwa ambayo tulifanya kwenye upande wa changamoto. Lakini kikubwa zaidi sisi nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli kwa mradi huu kwa ukanda wa kwetu ni mara yetu ya kwanza kabisa kuuona. Na kuuona kwa maana unaambiwa ni bure, na kweli ni bure. Sasa mnapopewa mradi kama huu lazima cha kwanza, usipokuwa na shukrani basi usio binadamu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu, tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani ambaye yeye ndio aliyopambana kata yake ya kwanza. Mradi ulipoingia kwenye ukanda wa Chalinze, Mheshimiwa diwani wetu akasema lazima ianze kwenye kata yangu ya Pera, na kweli alipambana na mradi umeanza kweli. Tunampongeza sana, mitano tena diwani. Lakini la mwisho la kuzungumza kwamba tunamwombea afya njema Mheshimiwa Rais na watendaji wake wote, wadumu kuendelea na kazi, bado tunawahitaji, bado maono yao bado tunayahitaji sisi wananchi. Wananchi wa Pera wanasema hivi, zote za Samia, zote za Ridhiwani, zote za Mkango. Asante kwa kunisikiliza.
Kwetu Chalinze. Tunashukuru sana. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi wa upimaji wa ardhi. Tunashukuru tumefanikiwa, tumeondoa migogoro. Kama hapa kwetu kulikuwa hakuna barabara, kwa njia tu yapita kwa miguu. Lakini sasa hivi kuna barabara, tumepata mafanikio. Kwa hiyo hapa hata kama kutakuwa na tatizo la janga la moto, tatizo lolote, gari linaweza likapita. Tunashukuru sana, migogoro imekwisha. Hakuna migogoro kabisa sasa hivi, kila mtu ana eneo lake, tunaishi kwa usalama kabisa. Tunamshukuru na mbunge wetu, tunamshukuru pia na diwani wetu. Tunashukuru sana. Asante.
Wito wako kwa serikali kuhusiana na huu mradi?
Yaani wito kwa serikali, tunaishauri kama kuna sehemu zingine ambazo hazijapimwa, tunataka ziendelee kupimwa ili watu waishi usalama zaidi.
Kwa majina naitwa Gervas Amani Msese, ni mkazi wa kitongoji cha Pera. Hapa mnapoona hapa, hiki ni chanzo cha maji. Kwa hiyo chanzo hiki ni cha muda mrefu, huwa watu tunalima maeneo yote hayo unayoona ni pori, lakini huwa tunafanya kilimo cha umwagiliaji kupitia hapa. Kwa hiyo kwa unavyoona sisi baada ya kuja huu mradi huu wa upimaji, walitupa elimu kwamba katika vyanzo vya maji inatakiwa tuache mita 60. Mita 60 hizo baada ya kuambiwa vile sisi tukakubali, maana walituambia madhara yake tukakubaliana nao. Kwa hiyo mita 60 zilipimwa na sisi tumelizika, tumetoa bila tatizo.
Kwa majina naitwa Paulo Ramadhani Legeza. Mimi ni mkazi wa kitongoji hiki cha Pera, kata ya Pera, katika mtaa huu wa Kanisani. Nashukuru kwa ajili ya mradi huu wa uboreshaji wa makazi, na mimi kwa sababu ni miongoni mwa maeneo haya kwenye mabwawa, basi tumekuwepo kwenye maeneo ya mabwawa tunalima miaka mingi, lakini wakati upimaji umekuja sasa, tumeelekezwa kwamba tuweze kuacha mita 60 kwa ajili ya usalama wa bwawa letu. Na sisi kwa sababu tunatamani watu waendelee kuwa na usalama kwenye bwawa letu, kwamba kusiwepo na matatizo yoyote, tukawa tayari kuacha nafasi hiyo mita hizo 60 ili kwamba tuweze kupimia vile vipande vilivyobaki. Tunashukuru sana kwa ajili ya upimaji huu, na maeneo yaliyobaki tutaendelea kufanya ulimaji wetu, na tunaendelea kuelekeza wengine pia ambao tuko nao, kwa sababu tumepata elimu vizuri kwa afisa wetu maendeleo, afisa wetu wa Mazingira, na mimi nitakuwa kama mjumbe wa maeneo haya kwa ajili ya kuelimisha watu namna bora ya utunzaji wa hili.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na ninapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na pia namshukuru mbunge wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete kwa kutuletea mradi wa upimaji viwanja Chalinze. Chalinze imechaguliwa kuwa ni sehemu ya kupimiwa viwanja katika halmashauri 71, Chalinze ikiwemo, na tulipewa ofa ya viwanja 2000 lakini tumepima mpaka viwanja 3000 sasa. Wananchi wamepokea mradi na wamefurahi kwa asilimia kubwa, kwa sababu miradi hii kwanza wamepata viwanja tayari, wana udhamini wa kupata hati ambazo zitawasaidia ndani ya maisha yao, lakini vile vile viwanja walivyopata vimetatua migogoro mbalimbali iliyokuwa inajitokeza ndani ya kitongoji cha Pera, ambavyo watu walikuwa wananyang'anyana mashamba, wanagombea mipaka, lakini sasa tumepata viwanja, kila kiwanja kimepimwa, wananchi wamefurahi na wameupokea mradi huu kwa 100%. Lakini bado pia tumefunguliwa na mabarabara, kila mwenye nyumba yake barabara imempitia. Kwa hiyo imeondoa ile adha ya kumbeba mgonjwa mabegani, kumtoa barabarani. Hivi vitu tunavishukuru sana kwa kufikia Chalinze kwa sasa. Na vile vile nimgeomba viwanja 3000 vilivyopimwa bado havijamaliza kiu ya wananchi ndani ya kitongoji cha Pera. Bado maeneo mengine hayajapimwa kwa sababu yako mashambani. Naomba pia tuongezewe mradi huu ili tuweze kupima maeneo mengine makubwa zaidi. Lakini wananchi wameupokea mradi kwa 100%. Tuna raha ndani ya roho Chalinze.
Asante sana. Kwa jina naitwa Steven Thomas Kibungo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya hii ya urasimishaji wa ardhi. Namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi wa upimaji wa ardhi. Na pia namshukuru sana mbunge wetu Ridhiwani Kikwete, maana bila yeye huu mradi nafikiri usingefika huku, kwa sababu halmashauri ziko nyingi, lakini Mheshimiwa mbunge amepambana mpaka mradi ametuletea sisi hapa wana Chalinze. Namshukuru sana pia na diwani wetu Jackson Mkango vile vile namshukuru sana. Huu mradi kwa sisi watu wenye ulemavu nashukuru sana kwa sababu hawa viongozi wetu wa halmashauri walikuwa na kitengo maalum kwa ajili ya kuwatembelea na kusimamia watu wenye ulemavu ili wapate haki zao pia za upimaji wa ardhi. Na nashukuru walifikiwa na kila mlemavu katika kitongoji hichi cha Pera alipimiwa kipande chake na akamilikishwa kama inavyotakikana, tofauti na zamani. Maana zamani tulikuwa tunadhulumiwa sana sisi watu wa makundi maalum, hasa wenye ulemavu na watu ambao, kwa sababu kuna wengine labda hawaoni, wengine ni walemavu wa viungo ambao hawawezi kufika site kwenye eneo lao, basi tulikuwa tunadhulumiwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana, huu mradi umetuletea maendeleo makubwa, watu wenye ulemavu ambao waliokuwa na ardhi wamemilikishwa ardhi kupitia Mama Samia kwa kutuletea mradi wetu, mradi huu wa urasimishaji wa ardhi. Nashukuru sana.
Naitwa Jackson Mkango, diwani wa kata ya Pera. Kipekee nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuletea huu mradi wa urasimishaji wa hatimiliki za ardhi katika kata ya Pera na katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Tulikuwa tunapata wakati mgumu sana kuweza kupanga mji wetu, lakini pia kufanya mji wetu uweze kuwa umepangika katika kata ya Pera. Na tunafarijika sana kwamba katika halmashauri ya Chalinze yenye kata 15, kata ya Pera na kata ya Bulingu ndio zimekuwa watendaji wa mfano wa mradi huu. Kwa kutenga mradi huu wa mfano. Lakini kipekee tulikuwa na migogoro mingi katika maeneo yetu, lakini kupitia mradi huu imetusaidia sasa kumaliza migogoro, lakini pia imesaidia pia kupata njia za barabara nyingi, ili ikifika muda kwa kufungua njia zetu kupitia TARURA tunakuwa tupate kwa wakati mgumu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Clemence Joseph Kingimali. Kwa kweli naishukuru sana serikali yetu ya Tanzania kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wake ndugu Ridhiwani Kikwete. Mradi huu tunaushukuru sana, manake umetufanyisha tupate mabarabara pamoja kutuwekea mazingira mazuri katika maeneo yetu. Pili, sisi wananchi wa eneo hili tulikuwa tunasumbuka sana na kesi kesi ambazo za migogoro ya ardhi, lakini kupitia mradi huu wa uboreshaji wa usalama wa ardhi, kumiliki ardhi, kwa kweli tunaushukuru na umetuletea mfano mzuri kwa eneo letu hili la Chalinze. Kwa hiyo tunaiomba serikali wazidi tu kutupa msaada huu ili nako sehemu zingine ambazo bado hazijapimiwa basi tupimiwe ili tuendelee na mradi huu kuufanyia kazi. Tunaushukuru sana mradi huu, ili tunauomba kwa Mwenyezi Mungu watusaidie na viongozi wengine wazidi kupata moyo, watupe nuru ya mradi huu ili tuuendeshe vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Zamani kulikuwa hakuna barabara, saizi.
Kwa sasa hivi mradi huu umekuwa, zamani kulikuwa hakuna barabara, lakini mpaka sasa hivi kama unavyoona tumewekewa mawe haya kupitia vibarabara vidogo vidogo vya mitaa. Kwa hiyo tunashukuru tu, maanake kulikuwa hakuna hata gari kutaka kupita kwenda kusaidia kunyonya choo, kulikuwa na shida. Lakini sasa hivi vibarabara vinaweza kufanyisha hata vigari vidogo vidogo kupita. Mimi mwenyewe kulikuwa na kigari changu hapa kilikuwa kinashindwa hata kupita, lakini sasa hivi kinapita vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwa mradi huu.
Swala la ushirikishwaji likoje kwenu nyewe kama wananchi? Maana tunafahamu miradi mingi inakuja, lakini wananchi wanakuwa hawashirikishi moja kwa moja. Pengine kupitia mradi huu ushirikishwaji ukoje kwenu?
Kwa kweli kwa kupitia mradi huu ushirikishaji wa wananchi, mimi kwanza mwenyewe ni balozi, na nilipowaambia wananchi wangu wakawa wamekuwa na shauku kubwa ili la kutaka kuona kwamba huu mradi utakuwa unaondoa migogoro hii ya ardhi. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujumla.